Yaani huyu bado unajua vijana siku hizi hawa. Huyu mzee hapa sasa sijui nitamuita mzee ama nitamuita vipi? Unaona sasa yeye amepanda ama nini? Miezi mbili zote hajakuja hata kuniambia atalipa lini. Tangu niweke hii kavuli. Sio kuniambia haja. Mimi sasa naona nitang'oa hii kitu mtu mwingine akuja ingie kwa sababu vile mambo inaenda hapa naona inaenda vibaya sana. Si mtu hata anakuja anajieleza. Eh? Tujieleza. Hawezi jieleza. Kwa nini? Ama hapa ndani kunaonekana. Kunaonekana ni kama kuna joto joto. Kuna mtu hapa? Hizi nyumba hawa watu nadhani huwa tunaokota pesa, si ndio? Unakuja huku town kuokota pesa. Unataka kulipa nyumba wenyewe na unakaa town. Unafungiwa hata huwezi jieleza, unanyamaza tu. Eh? Hii nyumba unajua nimefanya kazi mingi sana kwa nini? Ni nini nasikia huko nyuma? Eh? Mimi nasikia jaribu kusikia masauti zinatokea. Eh? Ehe, njoo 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 njoo. Njoo. Yaani hii ndio ujanja, si ndio? Hii ndio ujanja kwa nyumba zangu.
Si ujanja mzee. Sasa kama ulifunga mlango ulikuwa una expect niishi aje?
Yaani nafunga mlango badala ya kuja kujiexplain unakuja kunibomolea nyumba, si ndio?
We mwenyewe hata ukiexplain utakangi kusikia na si nakulipaga pesa hiyo kwa
Unalipa miezi mbili, umelipa pesa miezi mbili.
ni venye maisha imekuwa ngumu. Elewa tu mzee.
So unakuja kunibomolea.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nataka kwenda msikitini, kuna deal napiga itakuja.
Do you know how much I spend on this house? Eh? Unajua kweli?
Najua
Unajua wewe unajua bei ya mabati hii Nairobi?
siwezi jua, lakini mzee, tusaidiane tu.
Na nguvu ya kunibomolea nyumba unatoa wapi?
Sijabomoa, niliona kama hiyo mlango ingine haifanyi, nikaamua nitengeneze mlango ingine.
Hii nyumba imebomolewa, hii nyumba hii. Hii nyumba sijui imebomoa hii.
Hii ni mlango nimetengeneza, ni kuimprovise. Maisha lazima iendelee.
Ehe, sasa ni mwezi ya tatu. Nilifunga kwa sababu hujalipa miezi mbili.
Hiyo
Nataka pesa ya miezi hizi miezi zote.
sikiza mzee.
Nyumba naomba utoke saa hii.
Mzee, hata nikitoka nitaenda wapi?
Penye unataka?
Kusema tu ukweli, wewe ulifunga mlango, ulikuwa una expect nipitie wapi? Mimi nikaamua acha nikuwe mbunifu na nikatengeneza mlango mwingine hapa.
Una bunifu kwa pesa yangu, si ndio?
Sasa mzee, ningefanyaje? Mimi sijakataa
Ulikuja kujieleza?
nimekuja kueleza, lakini wewe hutaki kusikia. Hata kwanza, hata hii nyumba yako wenyewe haina tofauti na kuishi kwa kichaka, haina stima, haina maji.
Nenda ukaishi kwa kichaka. Kama kwa kichaka unaweza ishi, mbona hukuenda huko mwanzo ulikuja kuniuliza hadi ukanipea deposit yako?
Mzee, tusisumbuane, hata choo yenyewe hauna, kuna mzee, fanya hivi.
Haya, fanya hivi. Beba kilicho chako, ondoka. Si choo hamna, si ndio? Beba, ondoka.
Sasa nitabeba wapi vitu nilifunga mlango?
Si hapa, si umekuwa ukitokea hapa? Tolea hapo uende.
Hapa ni mahali pa mwili, hapa ni pa mwili kutokea, lakini vitu zangu haziwezi tokea pale.
Haya, sawa. Tufanye hivi. Hiyo deni yangu ya miezi mbili, hizo vitu nauza zote, uondoke.
Sasa uuze vitu zangu ujilipe.
Mimi naweka store, nitapata.
Hiyo ni wizi.
Hamna wizi, si tuliagree.
Hiyo ni wizi.
Haya, wewe mwenyewe si umeniibia miezi mbili.
Sikiza. Si nilikupea pesa ya deposit?
Si zishaisha, mwezi wa saba si ulikalia deposit?
Si nilikupea pesa ya deposit? Na sasa si kama
Nisikize, kijana uko na kiburi, mwezi wa saba ulikalia deposit, ukakuja ukaongeza mwezi wa nane, ukakuja ukagonga mwezi wa tisa.
fanya hivi, fanya. Leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 20.
Sawa, nipatie siku mbili nitakuwa nimepata pesa, nitakulipa yote mara moja.
Hamna. Haya, fanya nataka sawa, nimewacha.
Mzee, acha maneno, tafadhali nakuomba acha maneno. Sasa nitakaa wapi shwale?
Wewe nenda katafuta mahali utakaa, mimi naleta fundi agonge hii kitu ile wakati utapata. Si umeniambia nikupe siku mbili?
Nipe siku mbili nipumzike ndio nitafute pesa hapa ndani.
Njoo kwa ofisi yangu. Unapumzikia wapi?
Sasa niende.
Oh, wewe upumzike, mimi nakaa kwangu nikiwa sina amani, si ndio?
Mzee, hata mimi nakuchungia hapa. Si ati kuna mimi nakuchungia.
Mimi watu wangu nimekwambia nataka mfanyikazi wa kuchunga.
Na sasa si bado nikitoka hapa si vitu yako itaibiwa.
Wacha ibiwe, sini zako ziko hapa ndani, wewe utaondoka, nenda. Nenda nijue penye utalala, mimi mwenyewe nitakaa hapa, vitu nitabeba nipeleke store.
Landlord bwana, kwako hata na utu, kuwa na utu.
Landlord bwana. Wazazi watu wengine akifanya kazi usiku wako walikuwa wanalala. Mbona wangekuja kununua hapa wakuwa pia na landlord?
Sasa imefika mahali ya kutusi wazazi wangu.
Sasa kwa sababu wewe mwenyewe hautii bidii.
Unatusi wazazi wangu kwa nini?
Hautii bidii, ondoka, wacha kwa maswali mengi, mimi sitaki kwa maswali mengi.
Mimi mwenyewe nimetia bidii. Oh, imeanza madharau, si ndio?
Haya, ondoka.
Imeanza madharau.
Hamna mcha madarau.
Haya, mimi acha mimi vitu zangu nikipata zimepotea hapo, shauri yako.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Ah, ondoka.
Shauri yako hiyo.
Wewe kuja kuniibia hapa nyumba, unakuja kuniambia nini?
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Unaniambia vitu zako zimepotea na mimi mwenyewe nakudai.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Inabidi niite fundi apige hii kitu vizuri sana, abebe kila kitu apeleke store.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi.
Tutakuwa mnakuja kukaa hapa, kwani unadhani hii Nairobi watu wanaishi bure? Ni wapi niambie, ni wapi watu wanaishi bure hii town?
Thank you very much.
Unajua anacheka kwa nini?
Hamna kitu kama hiyo.
Hii ni maajabu.